Kampeni hii ambayo sasa tunaizindua hapa, ambayo kama ilivyoelezwa itaanza tarehe 21 mpaka tarehe 25, itahusisha halmashauri tatu ambazo ni halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, Temeke pamoja na manispaa ya Kinondoni. Maambukizi yake yanafanyika kupitia kwa mbu wa aina zote. Kwa hiyo ili tuweze kudhibiti ni lazima wananchi wote tumeze. Kwanza, ili tuweze kuzuia maambukizi kutoka kwa wale ambao tayari wanavimelea kwenda kwa watu wengine. Unakuwa na homa kali, ngozi kubabuka, lakini kwa siku karibu tatu mfululizo, na hizo zinakuwa ndio dalili. Umezaji wa kingatibu utaenda mpaka kwenye mashuleni, maana yake itatusaidia pia kuongeza uelewa kwa watoto wetu. Maafisa elimu wetu watatusaidia sana kule kwenye shule, lakini naelezo tutapita nyumba kwa nyumba. Tuna lengo la kufikia watu 4,449,995.
Madhara yake inawezekana usiyaone leo, yakatokea baada ya miaka 10. Temeke tulikuwa na jumla ya watu 807 ambao walikuwa na matende. Sasa hizi ni madhara ambayo tusipohamasisha wananchi wakameza hizi dawa za kingatiba, mwisho wa siku wataishia huko. Na ukishakuwa na matende inakuwa ngumu sana kurudisha katika hali ya kawaida. Kinondoni watu 921. Kwa hiyo katika wilaya ambazo zilikuwa na watu wengi sana wenye matende ni Kinondoni, lakini Ilala, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwako ni watu 493. Kwa hiyo ni watu wengi, kwa ujumla wake zaidi ya watu 2221. Lakini kwa Temeke huko huko kwa watu ambao kwa ule utafiti watu ambao walikuwa na ngilimaji, lakini Kinondoni 1647 na Ilala 967. Kipindi cha 2017 mpaka 2021 zaidi ya watu 2000 walipasuliwa. Na hizi ni huduma ambazo zinatolewa bila gharama yoyote. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusaidia wale ambao walikuwa na shida hii. Tangu 2017 mpaka 22 jumla ya watu 3000 kati ya 4174. Kwa hiyo tulikuwa tumelenga kupasua 4174. Tunataka kuzifikia kata 76, tuna kata 102. Kwa hiyo kata 76 zitafikiwa, lakini na mitaa 407 kama nilivyosema katika jiji la Dar es Salaam, Temeke na Kinondoni. Na hili zoezi litafanyika kama ambavyo tulikuwa tunatoa zile chanjo za uviko nyumba kwa nyumba. Na jumla ya wakazi 4,447,995 wanatarajiwa kupata dawa za kingatiba za ugonjwa za matende na mabusha. Kwa hiyo tumeshaweza kufundisha walimu 330 katika shule za msingi za halmashauri tatu za jiji la Dar es Salaam, Temeke na Kinondoni. Lakini tumefundisha watoa dawa tunaita community drug distributors zaidi ya 1354. Sababu lazima tuwafundishe ili dawa hizi zitolewe kwa usahihi. Lakini tumeendelea kufundisha watendaji wa kata. Haya mazoezi yanafanyika katika ngazi ya nyumba kwa nyumba kwenye mitaa. Kwa hiyo lazima watendaji wa kata wafahamu vizuri ili waweze kusaidia kusimamia, lakini kuhamasisha pia wananchi wajitokeze kwa wingi ili kupata hizi dawa. Lakini bado tunaendelea kufundisha wenye viti wa mitaa, ile mitaa yote ambayo itafikiwa 407 ili nao wawe sehemu ya zoezi hili, kwa maana kuhamasisha, lakini hata wakati ule wa kutambua watu wenye tayari ambao wana madhara yanayotokana na maambukizi hapo, kwa watu wenye matende na mabusha, tunategemea sana wenye viti wa serikali za mitaa.